Mahakama ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza imemhukumu kifungo cha miezi 6 Rajabu Reli mwenye umri wa miaka 22, huyo hapo kwenye picha, mkazi wa Sengerema, baada ya kukutwa na hatia ya kuvaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ bila ruhusa. Hukumu hiyo imetolewa tarehe 7 Januari mwaka 2025 katika shauri la jinai namba 445 la mwaka 2025 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Evodius Kisoka mbele ya mwendesha mashtaka wa serikali Nyamhanga Tisoro. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Nyamhanga Tisoro mbele ya hakimu Evodius Kisoka, mshtakiwa alitenda kosa hilo mnamo tarehe 5 Disemba mwaka 2024 huko kijiji cha Kasisa wilaya ya Sengerema kinyume na kifungu cha sheria cha 178 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Mshtakiwa alifikishwa mahakamani Januari 7, 2025 na kusomewa shtaka la kuvaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania bila ruhusa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, mshtakiwa alipopewa nafasi ya kujitetea kwa nini asipewe adhabu, aliomba mahakama hiyo imwachie huru kwa kuwa ni mkosaji kwa mara ya kwanza na alivaa ili akubaliwe na mchumba wake. Na mnukuu, "Mheshimiwa Hakimu, naomba nisamehe kwa kuwa ni kosa la kwanza na nilivaa na kwenda kumwonyesha mchumba wangu kuwa mimi ni askari ili asinikatae." Aliongea hivyo mshtakiwa huyo Rajabu. Baada ya kusikiliza pande zote za ushahidi, hakimu Evodius Kisoka alijiridhisha kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri haukuwa na shaka. Hata hivyo, ombi la Rajabu lilitupiliwa mbali na hakimu Kisoka na kupewa hukumu hiyo ya kufungwa jela miezi 6 ili iwe fundisho kwa watu wengine. Maoni ya wadau ni mengi sana kufuatia kesi hii hapa. Mmoja kati ya wadau wameandika, "Hakimu kanikosesha advansi ya kazi ya harusi, ukute angekubaliwa na sherehe tungekuwa nayo. Wai hakimu, roho mbaya tu." Mtu mwingine ameandika swali, yeye alizipataje? Mtu mwingine ameandika aliyempa kafungwa miaka mingapi? Mtu mwingine ameandika huyu jamaa hata angekuwa mwanajeshi kweli wala afananie, ndo maana jeshini kuna interview nyingi. Mtu mwingine ameandika hata hiyo kofia aliyovaa unajua ni nanga, yaani kuvaa kofia tu kuna mafunzo yake. Mtu mwingine ameandika my hometown Mwanza, kwa nini lakini? Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo zimewekwa hapo katika ukurasa wa Instagram wa Jambo Online TV, ambapo ndipo nimekusomea taarifa hii hapa ambayo imewekwa na kwenye picha mtuhumiwa ndo huyu hapo kama ambavyo unamuona. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.